Kaka, mambo vipi?
Fresh nakuwaje brother?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Nyama.
Au nyama sana mzee.
Kuna mwamba aliniambia kwamba Kariakoo kuna pacha wa msanii wa Bongo Flava Jux. Nikashindwa kuamini kwa sababu sijawahi kusikia kwamba Jux ni pacha. Lakini nimekuja nimekuona na kweli nikiangalia kama Juma mwenyewe hivi. Vipi? Wewe ni nani na mpoje na Jux?
Mimi mwanangu kwa majina kwanza naitwa Omari Hassan. Sina undugu wowote na Juma Jux, but imetokea tu mfanano, najua duniani wawili wawili, si unajua zile. Kwa imetokea tu nikaa nimefanana naye mshikaji, kwa kama ikabidi kwamba nipite kama yeye, bado kwamba najua sometimes uko ukienda sehemu watu wanakufanisha na mtu fulani, si unajua zile. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba sio mbaya, kwani kwa sababu mimi na respect sana, namkubali sana B, kwa ikabidi nipite mule mule, lakini sina ndugu wote mzee wangu na jamaa. Hatuna ndugu wote kabisa na jamaa.
Hamna ndugu yote na Jux. Lakini vile tu umependa kuwa ukidrip kama Jux.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza unajua kwamba unafanana na Jux, ilikuwaje?
Ni street tunajua mitaa inakuwa inatuaminisha sana, si unajua ukifika sehemu, mwanangu mbona kama una kama mtu fulani hivi, unajua zile. Mbona kama una kama mtu fulani, unajua. Na mimi nikaona sio haba, kwa sababu inakuwa asilimia kubwa sana watu wanakuwa wananipa hiyo comment, unajua hata nikipost kitu nini kila mtu anazungumza hivyo. Kwa hiyo nikaona basi kama hicho kitu kama kipo acha niondoke nacho mzee wangu, sio dhambi, unajua. Kwa hiyo ikabidi nikapita mle mle kama mjomba. Lakini hakuna undugu wote na mjomba, yani hakuna ukaribu wote, lakini mimi ni shabiki yake tu kwa sababu na respect na mkubali my role model. So mimi kwake ni fans tu. Yeah, kwa hiyo ipo hivyo, hatuna undugu wote na bro. Yeah.
Umewahi kukutana na Jux katika mitikasi yako labda?
No, sio kukutana naye, lakini kwamba nakumbuka kama mwaka mmoja nyuma hivi kuna bodyguard wake nilikuwa nafanya mazoezi pale Kinondoni pale. Aisha kumpasia picha zangu akampa, akamuonyesha picha zangu, huyu ni mwanangu sana, anafanya mazoezi but nakukubali sana, so unajua naye aondoa kama wewe. Da, akasema da, kweli mwanangu mshikaji mnyama sana. Mpe hai sana, unajua kondo kama ishava, lakini sijawahi kubaliwa kukutana naye mwanangu. Yani hatuja
Una muonekano mzuri sana, unafaa kuwa kama ma video king, vijana ambao wanatumiwa kwenye videos mbalimbali na wasanii. Hii chance hujawahi kuipata?
nimewahi kuipata, lakini sasa unakuta ni kwa wasanii ambao bado wachanga sana, unajua hata kama ukishoot nao unakuwa bado wenyewe hapo chini sana. Kwa hiyo nisha kufanya. Na pati nyingi ambazo zinakuwa na plane zinakuwa zinamhusu mjomba tu, unajua labda clip ambazo zinamhitaji Juma ndio mimi nakuwa na perform. Yeah, nisha kufanya hivyo vitu. Ndio wanafanya huwa na play part kama hizo zinazokuwa zinamhusu yeye mjomba. Sometimes napigiwa simu na wana bwana mwanangu kuna chupa fulani ya kuhitaji, unajua. Yeah, nisha kuplay hizo part mzao. Yeah, nisha kuzifanya.
Okay, unadhani kwa Tanzania kwenye upande wa uvaaji Jux anapaswa kupewa namba ngapi?
Yaani kwamba sio kwa Tanzania, labda tukizungumzia Afrika Mashariki, yaani kwamba Afrika Mashariki anastahili kupewa namba moja. Kwa swala anastahili yani anastahili.
Ile kupewa namba moja. Swala la mavazi.
Anajua sana kuvaa, yani anajua kuvaa, ni Mnyamwezi sana. Kwa tunampa maua yake mwanangu, anaweza sana. Yeah.
Nilipoona video yako ambayo imetrend juzi, watu wengi walikuwa wanaweka comment zao kwamba inakuwaje kijana kisa kafanana Jux ndo amekuwa akijibrand, anavaa kama Jux, anafanya nini? Wengine wanaenda mbali wanasema nini? Huo ni uvivu wa kulima. Wewe zile comment ukizisoma unapata nini?
Kwa sababu unajua nimezisoma, nimeona comment moja wanakuja comment watu kama 300 na kila mtu anaongea na unajua yani ipo hivi kuongea, kila mtu anakizungumza anachokiona, unajua. Kwa mimi akinikati akinipi stress zote, kwa sababu ni mtazamo wake kazungumza yeye kwamba eti mvivu wa kulima na nini. Kwa mimi hicho kitu yani na kibullshit, nafanya maisha yangu mengine, maisha yanaendelea. Kwa mimi akinipi stress yote kabisa mzao. Akinipi stress yote, mimi nasoma naziangalia, simjibu mtu, napita hivi nasoma na kazungumza ni yeye, sio mimi. Sasa hata kama akizungumza haina effect yote kwangu. Mimi bado naendelea kuishi maisha yangu, unajua. Kwa hiyo ndio ipo hivyo bro.
Uko proud kufanana na Jux?
Unajua Fana Juma, unajua inatokea kitu unakuwa unamshabikia mtu, si unajua? Alafu unatamani uende kama wewe, si unajua? So mimi kwangu na enjoy sana napoona hicho kitu kipo. Napoona hicho kitu kipo kwa mtu ambaye ninampenda. Kwa hiyo mimi nakuwa na enjoy sana bro.
Ulimpenda Jux baada ya kuanza kufananishwa naye au ulikuwa na mapenzi na Jux before?
No, ule mjomba nimeanza kumkubali toka nyimbo yake ya kwanza ile uzuri zuri wako. Mimi nilikuwa bado nipo shule nasoma bado mdogo kabisa. Nilikuwa hata sina muonekano kama huo bro. Kwa hiyo mimi naweza kumpendea pale.